بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Shawwal mwaka 1438, kwenye darsa ya manzuma القواعد الفقهية للإمام عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى، tulifikia katika ubeti wa 30. يقول الناظم رحمة الله عليه: وإن أتى التحريم في نفس العمل أو شرطه فذو فساد وخلل. قاعدة يوبيتي وليو: التحريم إذا رجع على العمل أو شرطه. وحرام ukiwa utarejea katika amali fulani au katika sharti lake. Kwa hivyo tuangalia hukumu yake ni nini. Sheikh Al-Bassam rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu chake kilicho na fawaid nyingi sana, Tawdih al-Ahkam, asema: ma thabata bish-shar'i muqaddamun ala ma thabata bisharti. Na hii ndiyo qaida tunaisoma hapa, ma thabata bishar'i, kilichothubutu kwa sheria, muqaddamun ala ma thabata bisharti, hutangulizwa juu ya kile kilichothubutu kwa sharti. ودليل هذه القاعدة وأصلها قوله صلى الله عليه وسلم: كل شرط ليس في كتاب الله فهو باطل، متفق عليه. ثم صلى الله عليه وسلم سمى كل شرط ليس في كتاب الله، والمراد بكتاب الله أحكام الله تعالى. Na hapa kusudia Mtume صلى الله عليه وسلم kusema kitabu Allah, yani ahkam za Allah subhanahu wa ta'ala. فكل ما تضمن مخالفة لأسس الشريعة التي قررها Quran والسنة والتعاقد على ذلك أو اشتراطه باطل. Kwa hivyo chochote kile ambacho ndani yake cha khalifu misingi ambayo imebainishwa katika Qur'ani na Sunna, basi kukatokea masikilizano katika jambo hilo au masharti kama yale yatakuwa batil. Najua haya maelezo ninayoeleza pengine bado sijafahamika, mtaeleweka nikieleza mfano. فكتاب الله هنا ليس معناه Quran، بل ما كتبه وأوجبه في شريعته التي شرعها. كتاب الله hapa haikusudiwi Quran, bali yakusudiwa alichokiwajibisha Allah subhanahu wa ta'ala na kukiweka katika sheria yake. فهذه القاعدة تفيد أن الشرط إذا ثبت منافاته لمقتضيات الشرع بحيث تتعطل الغاية الشرعية من العقد إن كان في العقود، فعندئذ يبطل العقد إذا كان الشرط يعطل ركنا من أركان العقد أو يعارض مقصود العقد الأصلي. هي قاعدة يتبقى فائدة kuwa sharti Likithubutu kwenda kinyume kwake na sheria kwa namna ya kuwa yale malengo ya kisheria yatakosekana kwa sharti kama hilo. Alhamdulillah. Kwa mfano, katika masharti ya mtu akikuwekea kitu rahani ni kuwa umemkopa kile ulichomkopesha, akakuwekea rahani bidhaa aliyokuwekea rahani, ni kuwa siku atakapokurejeshea kama mlivyosikilizana, na wewe utafanya nini? Utamrejeshea amana yake, sivyo? Tuchukulie kwa mfano, mtu amekuwekea rahani chombo chake, kisha ukaenda ukakiuza kile chombo. Akirudi akikwambia hizi amana zako kama tulivyokubaliana, umwambia kile chombo chako mmekiuza. Kile kitendo cha kuuza kile chombo kitakuwa kimekiuka nini? Misingi ya kisheria ilivyo. Tuelewana? Kwa hivyo biashara uliyoifanya ya kuuza ulichowekewa rahani itakuwa hukumu yake nini? Ni batila, kwa sababu biashara kama ile imekhalifu sharti ambalo ni la kisheria la kuwa rehani mtu hafai kufanya nini? Kuiuza. Tuelewana hapo? Kwa hivyo ikija kuwa sharti au kile kitendo kimekhalifu misingi ya kisheria, basi moja kwa moja kitakuwa nini? Ni batila. وإذا كان الشرط لا يعطل ركنا من أركان العقد فإن الذي يبطل هو الشرط وحده. Ama ikiwa lile sharti lililowekwa pale haligusi msingi katika misingi ya ile akdi iliyofanywa, kama kwa mfano ile biashara. Kwa mfano mtu akakuuzia nyumba na ardhi yake. Siku ulipotaka kuongeza kujenga juu akakwambia a sawa sawa, itabidi unilipe tena hiyo hewa. Mfahamu, hiyo hewa niliyokuuzia nyumba juu yake yatakikana unilipe. Akaweka nini? Sharti lingine pale juu. Katika hali kama hii hatusemi kuwa hii biashara imebatilika yote, la, ile biashara itabakia pale pale, lakini hili sharti hili litakuwa nini? La batila, tutaliondoa kwa sababu la khalifu nini? Sheria. Sababu asli ya mtu anayekuuzia ardhi na nyumba akuzia pamoja na nini? Na hewa yake. Kwa usiweke sharti ambalo sheria halikubali sharti kama lile. Na hili ni kwa sababu ma thabata bishar'i muqaddamun ala ma thabata bisharti. طيب، هذا حكم العبادات الواقعة على وجه محرم. Hii ni hukumu ya ibada ambazo hutokea kwa njia ambayo ni haramu. فإن عاد التحريم إلى نفس العبادة، الإمام السعدي يسمى، أو عاد إلى شرطها فالعمل باطل. Ikiwa ule uharamu utarejea kwa nafsi ya ile ibada ama kwa sharti lake, basi amali kama ile itakuwa ni ya batil. Na hapa tutaeleza mifano ili tueleweke kinachokusudiwa hapa. Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi katika sharh yake al-manzuma au manzuma usul fiqh wa qawaidihi, ambayo ni yeye mwenyewe aliitunga, akasherehesha sema maana hadhihi alqaida, maana ya qaida hii, anna ma yunha anhu min alibadati idha fa'alahu al-insanu waqa'a fasidan, kile kilichokatazwa katika ibada mtu akakifanya, ile ibada itakuwa nini? Ni fisidifu, sharibika. Wakadhalika ma nuhiya anhu min ghairi alibadati idha waqa'a ala alwajhi alladhi nuhiya anhu fa innahu yaqa'u fasidan.
Na kinginecho kisichokuwa ibada katika miamalat, kwa mfano kikatokea kwa njia ambayo imekatazwa kisheria, hukumu yake itakuwa kile kitendo nini? Ni fasid, kimeharibika. ودليلها في غير العبادة قول النبي صلى الله عليه وسلم: كل شرط ليس في كتاب الله فهو باطل وإن كان 100 شرط. Kila sharti ambalo haliko katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ni sharti la batil, hata ikiwa ni masharti 100. والحديث أخرجه البخاري ومسلم من حديث عائشة. طيب، فلو باع الإنسان الذي تلزمه الجمعة بيعا بعد نداء الجمعة الثاني. Kwa mfano mtu akauza bidhaa yule ambaye ni wajibu kwake yeye kufanya ibada ya swala ya Ijumaa, akauza bidhaa baada ya adhana ya pili ya Ijumaa, ikiwa kuadhiniwa adhana mbili, ile adhana ya pili bimaana ile adhana ambayo ndiyo khatibu amepanda juu ya nini, juu ya mimbara, jamaa akafanya biashara. Waqa'a hadha al-bay'u fasidan li'annahu bay'un manhiyun anhu. Sote tufahamu kuwa ikiadhiniwa adhana ya Jumua, khatibu yuko juu ya mimbar, Allah subhanahu wa ta'ala asema nini? Fadharul bay' idha nudiya lis-salati min yawm al-jum'ati fas'au ila dhikrillahi wadharul bay'. Kwa hivyo hapa Allah akaharamisha biashara baada ya adhana ya Ijumaa. Kwa mfano mtu akafanya biashara na yeye ni wajibu juu yake ahudhurie Jumaa, akasema huyu mteja wa mwisho nauza, akauza. Ile biashara yake imetokea wakati ambao Allah amekataza watu kufanya nini? Biashara. Hukumu ya biashara kama ile itakuwa nini? Ni batila, na mali akiila pale itakuwa ni ya haramu. Ni wajibu amrejeshee yule aliyemuuzia, na aliyemuuzia amrejeshee biashara yake, bidhaa yake mpaka baada ya wakati ule wa makatazo. Umeeleweka? طيب. ولو باع بيضا لمن يلعب به القمار كان البيع فاسدا. Kwa mfano akauza atakachokiuza, kama kamuuzia mayai mtu ambaye yacheza nao kamari, ama amuuzia chochote kile ambacho yajua wazi huyu enda kufanya nini haramu, yajua. Amuuzia mbuzi na ajua huyu ni mushrik, aenda kuchinjia sanamu ama kuchinjia mizimu, aenda kuchinjia majini. Kana albay'u fasidan wadhalika li'annahu bay'un manhiyun anhu, sawini biashara iliyokatazwa, liqawlihi ta'ala wala ta'awanu 'ala al-ithmi wal-'udwan, msisaidianeni katika mambo ya madhambi na kufanya uadui. Amekataza Allah subhanahu wa ta'ala. ولو اشترى الإنسان على شراء أخيه فإن الشراء يكون فاسدا. Na lau kama mtu atafanya biashara akanunua bidhaa ambayo tayari ndugu yake Muislamu alikuwa tayari kuinunua, wamesikilizana na muuzaji, wakasikilizana kwa 1000 kwa mfano, akaja yeye pale pale akamwambia nini, usimuuzie huyo kwa 1000, mimi nitakupa 1500, nipe mimi. Akasema fa inna ash-shiraa yakunu fasidan. Limadha? Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la yabi' ba'dukum ala bay'i ba'd. Mtume sallam amekataza fanya biashara kama hiyo. Na kipi ambacho ni natija ya jambo likitokea kama hili? Wayambani, Sheikh Ibn Uthaymeen asema wayambani ala fasadi al-bay'i أنه يجب على المشتري أن يرد السلعة إلى البائع، ويجب على البائع أن يرد الثمن إلى المشتري إن كان قد قبضه. Katika hali kama hii itakuwa ni Ile biashara imeharibika, bimaana itawajibika kwa mnunuzi aregeshe bidhaa kwa yule muuzaji, na muuzaji ikiwa ashakabidhiwa thamani airegeshe ile thamani kwa yule aliyenunua kwake. Alaikum salam. Wadalilu dhalika anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam utiya alayhi bitamrin jayyidin, Mtume sallam aliletewa tende nzuri. Fasala anhu, akaulizia hii tende imetokea wapi? Mimi najua nyinyi hamna tende nzuri. Faqalu kunna na'khudhu as-sa'a min hadha bis-sa'in, tulikuwa tukichukua pishi moja ya tende hizi nzuri tukitoa pishi mbili za tende ambazo ni mbovu mbovu. Mtume sallam akasema awwa aini riba, hii ndiyo riba nyinyi mmekwenda kuifanya, kwa sababu sinf ni moja, ni tende kwa tende, ilikuwa iwe mithlan bimithlin, yadan biyadin. Kwa hiyo hii ni riba mmekwenda kufanya, yani min at-tamr ar-radi was-sa'ain bithalatha, ambao tuchukua tende mbovu moja, pishi mbili kwa moja na pishi tatu kwa mbili, wa hakadha. Faqala an-nabi sallama rudduhu, regesheni. Na hii ni dalili ya kuonyesha kuwa bei au biashara ikiwa ni fasid ni kuwa iregeshwe. Wa hadha natijatu alqawli bilbutlan. Kwa hivyo natija ya kusema ni batil ni kuwa ifanye nini? Iregeshwe. لأننا لو قلنا يبطل وبقيت السلعة في يد المشتري والثمن في يد البائع لم يكن لقولنا إنه باطل معنى ولا ثمرة بل لا بد من إعادته. Sababu tukisema ni batil biashara kama hii, kisha kila mmoja akaenda kivyake, mnunuzi akaenda na bidhaa na muuzaji akaenda na thamani, itakuwa hakuna maana ya kusema ile biashara ni batil. Ni wajibu juu yao warejeshe, ndio natija yake. Tayib, tuchukulie kwa mfano imekaa muda mrefu, baada ya muda mrefu ndio wakaambiwa kuwa ni batila, wataka kuregesha. Katika hali kama hii watafanya nini? Hinaidhin yuqalu innahu yu'fa anhu, katika hali kama hii itakuwa ishasameheleka kwa sababu imepita muda. Au yuqalu imma innahu binisbati lilmushtari yaruddu mithlahu lilbai'i, kwa yule mnunuzi ataregesha mfano wa bidhaa kama ile kwa muuzaji. Kwa mfano amenunua maembe, maembe hayawezi kukaa wiki nzima, yataoza. Lakini baada ya wiki akaambiwa ile biashara mlofanya mlifanya wakati wa Ijumaa baada ya adhana kuadhiniwa na watu walikuwa washaharamishiwa biashara, kwa hivyo regesha. Ataregesha wapi yale maembe? Lakini aweza kununua mfano wa yale maembe akampelekea yule aliyeuza, akamregeshea, kisha na yule akampa nini? Thamani yake. Tuelewana hapo? Naam. Katika hali kama hii atakuwa asharejesha. Lakini idha kana an-nahyu an ash-shay'i li haqqi al-makhluq fa asqatahu sahhat. Ama ikiwa makatazo ya jambo lile yarudi kwa haki ya kiumbe na yule kiumbe akatanazal na kuiwacha haki yake, katika hali kama hii itasihi haki kama ile. Kama law ba'a ar-rahn wa wafaqa al-murtahin 'ala al-bay'. Kwa mfano mtu akawekewa rahani, mtu amekuwekea nyumba yake akwambia hii rahani nipe deni, ukampa deni, ukachukua title deed ya nyumba yake, kisha wewe ulioshika ile title deed si ruhusa kwako wewe kuiuza, lakini ukapata mtu akakupa bei mzuri akwambia mimi niko tayari kuinunua, ukamuuzia. Pengine labda ile nyumba angeiuza mwenyewe angepata milioni 1, wewe ukapata milioni 3 ukaiuza. Akaja mwenye nyumba akasema kuwa vipi, nahitaji nyumba yangu. Akamwambia bwana, ile nyumba nimepata milioni 3 nikaona niiuze. Ah, sema kama ni hivyo nzuri hiyo, aridhika mwenyewe.
Mwenye bidhaa ameridhika, fa inna al-bay'a yasihhu ala al-qawl ar-rajih alladhi huwa jawazu tasarruf al-fuduli. Hii ni tasarruf ya fuduli, ni ufidhuli, lakini ikiwa amekubali yule mwenyewe akatanazal na haki yake, katika hali kama hii ile bei itakuwa nini? Imesihi. Taib, je, akija akisema si radhi, itabidi iregeshwe. Tumeelewana kama vile mwanzo. Tayib, fi nikah, tukija katika mfano wa ndoa, law tazawaja al-insanu bi'aqdin shigharin kana al-'aqdu fasidan لأن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن الشغار. Ikiwa ataoa mtu katika ndoa yake akafungisha ndoa ya shighar, wa nikahu shighar an yuzawwija al-insanu muliyatahu ala an yuzawwijahu al-akhar muliyatahu biduni mahrin au bimahrin yanqusu an mahri mithliha adatan. Nikahu shighar ni pale mtu kwa mfano yeye ni walii wa binti fulani, ana binti yake ni walii wake, na sahibi yake pia ana binti yake, yeye ndiye walii wake. Kuna mimi huyu akamwambia yule, mimi nitakuozesha wewe huyu binti kwa mfano, ama pengine yule ana dada yake, afan yule ana dada yake, yule ana dada yake na wewe una dada yako. Tuchukulie mfano huu ili iwe wazi zaidi. Dada yako wewe ndiyo mas'ul, ndiyo walii wake, na yule ana dada yake, yeye ndiyo walii wake. Akakwambia wewe, sikiliza, wewe niozeshe dada yako na mimi nitakuozesha dada yangu, lakini bure, bila ya nini? Mahari. Ni kama tubadilishana, au kwa mahari ambayo ni duni kuliko mfano wake. Lau kama mwingine angekuja angetoa mahari, angetoa ya hali ya juu. Tuseme yule mwanamke mahari yake astahiki 100,000, kwambia tufanye 10,000 10,000 ili isahilishe. Katika hali kama hii ile nikah itakuwa ni batila, kwa sababu ni nikah aliyoharamisha nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Taib, katika sura kama hii, law zawaja ahaduhuma al-akhar bimahrin wa radiyat kullu min almar'atayn, kwa mfano wamewezeshana kwa mahari haswa laki laki, mimi dada yako nitamlipa laki yake, ama binti yako nitakulipa laki yake, nishamuoa na wewe umoe huyu laki hii hapa, mkalipa mahari sasa, na wale wanawake wakaridhia hilo. Katika hali kama hii, hadha laysa bishighar, hii si shighar, kwa sababu imeondoka kuwa hakuna mahari mwanzo, na imeondoka kuwa ile mahari ni duni, ikawa ni ndoa ya kawaida. Hii hakuna shighar ndani yake. Tumeelewana? Tayeb. Law tazawaja fil idda, kwa mfano mwanamke yuko katika eda, mtu akaja akamuoa, itapita ndoa? Naam. Mwanamke yuko katika eda, hajatoka katika eda, ndoa yapita. Kwa nini? Lianna Allah yaqul wala ta'zimu 'uqdata an-nikahi hatta yablugha al-kitabu ajala. Akakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ile tendo la kufungisha ndoa wakati mwanamke bado yuko katika eda limekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kile kitendo kimekatazwa. Kwa hivyo mtu kukifanya atakuwa amefanya jambo ambalo Allah amelikataza katika hali kama ya aqdi kama ile, itakuwa nini? Ni fasid. Meeleweka sio katika hii mifano naitoa, na bado tuendelea kutaja mifano ili nieleweke. Sheikh Ibn Uthaymeen asema wa amma ad-dalilu al-aqli ala fasadi ma nuhiya anhu, dalili ya kiakili ya kuonyesha ubovu wa hiki kilichokatazwa kuwa kimeharibika.
أن ما نهى الشارع عنه إنما قصد من العبد أن يتجنبه ولا يفعله. Kile kilichokatazwa na sheria ilikuwa makusudio yake ni kuwa huyu mja ajiepushe nacho, asikifanye. فإذا صححناه فهذا إقرار له. Sisi tukikisahihisha tukisema kimepita, itakuwa tumekiri jambo ambalo sheria imekataza kulifanya. Wal-iqraru ala al-harami haram. Mtu kukiri haramu ni haram, huwezi kukiri jambo ambalo ni haramu. Bal wayakunu mudadan lillahi azza wa jalla wa lirasulihi sallallahu alayhi wasallam, bali ni kwenda kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo kwa akili tu, rahimkallah, yatosheleza pia kukwambia kwa nini ni batil, mbali na hizo dalili tulizozitaja. Lianna ma nuhiya anhu shar'an falmatlubu adamuhu, kile kilichokatazwa kisheria wajibu ilikuwa kisipatikane, kisifanywe. فإذا قدر أن صححناه فهذا يعني إثباته، وإثباته مضادة لله ورسوله صلى الله عليه وسلم كما تلفتاني. طيب، مثاله في الصلاة، تشكوليه katika swala. قول النبي صلى الله عليه وسلم: لا صلاة بعد الصبح حتى تطلع الشمس ولا بعد العصر حتى تغرب الشمس. Mtume sallam amekataza kuswali baada ya alfajiri mpaka jua litakapochomoza, na pia akakataza kuswali baada ya alasiri mpaka jua litakapotua. فلو أن إنسانا صلى نفلا مطلقا في هذا الوقت فإن صلاته تكون باطلة غير مقبولة لأنها منهي عنها. Katokea mtu akaswali katika wakati uliokatazwa kama huu, swala ya sunna tu mutlaqan, hapa itakuwa hukumu ya swala yake kuwa imebatilika kwa sababu ameitekeleza swala katika wakati ambao amekatazwa, na makatazo yarejea katika jinsi ya nini, ya ile swala. وثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه نهى عن صوم يومي العيدين. Imethubutu kwa Mtume sallam amekataza watu kufunga Eid mbili, Eid al-Adha na Eid al-Fitr, sio? طيب، فلو صام إنسان يوم عيد الفطر، لو كما mtu kwa mfano atafunga siku ya Eid al-Fitr au يوم عيد al-Adha، فصومه باطل لأنه فعل عبادة منهيا عنها. صوم yake itakuwa ni batil sababu amefanya ibada ambayo imekatazwa. وكذلك لو صامت المرأة وهي حائض فصومها باطل. Mwanamke katika ada yake ya mwezi akifunga somo yake itabatilika kwa sababu amekatazwa kufanya ibada ya somo wakati akiwa katika ada yake ya mwezi. Tayeb. Akasema tena Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah katika sharh yake ya manzuma usul fiqh wa qawaidi, mas'alatun لو صلى في مكان مغصوب فهل تنطبق عليه هذه القاعدة؟ Kwa mfano mtu akaswali katika ardhi iliyonyakuliwa, je, hii qaida ingia kwake yeye kuwa ibada yake pia ni batila? Aljawabu la tantabiqu alayhi alqaida. Hapa qaida haiingii kwake yeye, لأن المكان المغصوب لم ينهى عن الصلاة فيه بعينها, kwa sababu ile sehemu iliyonyakuliwa haikukatazwa mtu kuswali katika sehemu ile biainiha, yani pale mahali hapakuainishwa kuwa haifai kupaswali. Idh lam yati fi shar'i la tusallu fi al-makan al-maghsubi, haikuja katika sheria hiyo kuwa msiswali katika ardhi ambayo imenyakuliwa, lakin nuhina anil ghasbi, tumekatazwa kunyakua ardhi.
Tufahamiana hapo. Falaysa an-nahyu 'aidan ila as-salati bi'ainiha. Kwa hivyo haya makatazo hayarudi kwenye nini? Kwenye ile swala, yarejea katika kile kitendo cha kunyakua ardhi, kile ndo kimekatazwa, si ile swala. Wakadhalika law tawaddaa bima'in maghsubin sahha wudhu'uhu ala alqawl arrajih, mtu akatawadha na maji yaliyojepwa yaliyonyakuliwa, wudhu wake ni sahihi. Liannana lam nunha 'anil wudhu'i bilma'i almaghsub wa inma nuhina 'an ghasbi alma. Sisi tumekatazwa kunyakua maji, kuiba maji, lakini hatukukatazwa tukaambiwa kwa msitawadhe na maji ambayo yamenyakuliwa. Pamoja na kuwa yopata dhambi kwa kutawadha na maji kama yale, lakini hatuwezi kusema kuwa udhu wake nini ni batila. Tuelewana sio hapa? Taib, masala kama haya, kwa mfano mtu akaswali katika msikiti ambao una kaburi. Sasa hii nataka nyinyi mjibu. Ameswali katika msikiti ambao ndani yake muna kaburi, hukumu ya ile swala itakuwa nini? Naam, haisihi. Kwa nini? Naam, imethubutu hadithi kuwa Mtume za salama amekataza la tusallu ila al-qubur, amekatazwa kuswali kuelekea ama katika sehemu ambayo kuna nini? Makaburi. Ile hadithi imekataza swala yenyewe kuswaliwa katika sehemu kama ile, na kadhalika amelaaniwa mwenye kufanya kitendo cha kujenga nini? Misikiti juu ya makaburi. Na ikiwa amelaaniwa, bimaana vitendo vyovyote atakavyofanya vya kheri pale, Allah subhanahu wa ta'ala hana haja navyo vitendo kama vile, sababu amelaaniwa biainihi yule alifanya kitendo kama hiki. Tuelewana sio? Na zimethubutu hadithi kama hizi. Kwa hivyo baadhi ahli albid'a wana shubuhati za ajabu sana katika mambo kama haya. Usiende ndugu yangu, waweza kuswali wewe mpaka ukatoka makovu ya bapa, mtu akikuona aweza kusema magoti ya ngamia, lakini swala yako haisihi, haisihi no, kwa sababu Mtume za sallama amekataza. Kama vile haya yote mengine tuliyozungumza hapa katika mifano yasiyosihi, basi hii yaingia katika hii kaida. Sawa? Tayeb. Katika kutimiza al-aidu au ma yaudu ilayhi an-nahyu wat-tahrim, imma an yauda ila dhati ash-shay' au ila shartihi au ila amrin kharijin. Ni moja katika haya matatu, kile kinachorudi katika makatazo au tahrim. Imma ni dhati ya kile kitu kimeharamishwa, kama kwa mfano tutaeleza hapa mbele, inarudi katika dhati, au katika sharti, au katika jambo ambalo liko nje ya hii ibada au hiki kitendo, na kila moja na hukumu yake. Al-aidu ila dhati al-manhiyi anhu fi al-ibada, mithaluhu nahyu al-mar'ati 'an as-sawmi fi al-hayd, mwanamke kukatazwa na kuharamishiwa somo akiwa katika hali ya haidh. Wanahyu an sawmi yawmi al-eidain, na makatazo yaliyokuja ya kufunga siku mbili za Idi. Katika hali kama hii imekatazwa dhati ya nini? Ya ile ibada. Kwa hivyo kuifanya ile ibada, umefanya ibada ambayo imekatazwa kisheria, hukumu yake itakuwa nini? Ni batila. Tumeelewana hapo? Tayeb. Al-aidu ila shart. Tuje katika makatazo yanayorudi katika sharti ya jambo. Idha aada an-nahyu lisharti fa inna al-mashruta la yasihu. Ikiwa makatazo yarejea katika sharti, kile kinachopatikana baada ya lile sharti pia hakisihi. Li'annahu idha aada lisharti fasada ash-shartu, kwa sababu makatazo yakirejea katika sharti, bimaana lile sharti lishafanya nini? Lishaharibika. Wa idha fasada ash-shartu fasada madha? Al-mashrut. Na sharti ikiwa itaharibika, basi mashrut pia moja kwa moja itafisidika.
Fala tasihhu al-ibada, katika hali kama hii ile ibada haitasihi. Mathalan idha qala ash-shar'u la tatawadda bihadha al-ma fatawadda bihi. Kwa mfano sheria imekuja ikakwambia usitawadhe na maji haya. Kwa mfano maji ya najis, maji yana najis na najisi yake iko wazi ndani yake. Sheria imekukataza wewe kutawadha na maji ambayo nini? Najis. Akaja mtu fatawadha bihi, akatawadha kwa maji ambayo yana nini? Najis. Hukumu yake hapa tusema lam yasihha alwudhu. Wudhu wake mwanzo hapo utakuwa ufanya nini? Haukusihi. Tafaalu tafaalu ili tuende pamoja vizuri. Wudhu haukusihi. طيب, ikiwa wudhu haukusihi, swali tasihi? Mafahamu vizuri hapo. Kwa hivyo idha aada lisharti fasada ash-shartu, wa idha fasada ash-shartu fasada al-mashrut. Tumekatazwa kutawadha na maji ya najisi, akatawadha na maji ya najisi, kisha akaenda akaswali. Twasema mwanzo udhu wake hausihi. Wala tasihu as-salatu al-mabniyatu ala hadha al-wudu, na hii sala iliyojengewa udhu huu haijasihi. Lianna an-nahya aada ila madha? Ila shartiha, kwa sababu makatazo hapa yamerejelea katika nini? Katika sharti lake. Wa min dhalika an-nahyu 'an as-salati fi al-hammam, kukatazwa kuswali katika sehemu za kuogea na kukidhi haja, pia imekuja makatazo. Akaja mtu akaswali katika hammam, hukumu ya swala yake itakuwa nini? Ni batili. Na hii mfano wake katika makbara, akaja mtu akaswali katika makbara, fa idha salla fi al-maqbara fa inna salatahu la tasihu. Ama akaswali katika msikiti ambao una kaburi ndani, salatuhu la tasihu. Limadha? Lianna albuq'ata buq'atun manhiyun 'an as-salati fiha, kwa sababu ile sehemu biainiha, ile sehemu imekatazwa watu kuswali. Ikiwa sehemu imekatazwa, hapa usiswali, sheria imekwambia hapa usiswali, ni haramu kuswali hapa, wewe ukaja ukaswali, swala yako haisihi. Sawa? Tayeb. ومثل العلماء للنهي العائد إلى شرط العبادة برجل صلى في ثوب محرم عليه. Na pia maulama wakatoa mfano mwingine, mtu anayeswali na nguo ambayo ni haramu kwake yeye. Mithlu an yusalli fi thawbin haririn ma'a tahrimihi, mfano mtu aswali mwanamume nguo ya silk, na sote tufahamu kuwa silk hukumu yake nini? Ni haramu kwa mwanamume kuivaa. Fa inna salatahu la tasih, kwa sababu hapa uharamu umerejea katika nini? Shart, katika shurutu sala ambao ni satrul aura. Mnifahamu nazungumza nini? Yarudi katika satrul aura, ni shart min shurut as-sala. Kwa hivyo sala yake haisihi. Limadha? Wa'allalu dhalika bianna satra al-aurati shartun fi sihhati as-salah, wa yushtaratu lidhalika ash-shart an yakuna mubahan, ni sharti kwa lile sharti liwe ni mubah. Fa in kana muharraman fa inna as-salata la tasihhu lianna an-nahya ya'udu ila shart al-ibada. Mpo na mimi? Twende mbele. Mithalu ma aada an-nahyu ila ash-shart fi al-muamalat, an-nahyu an bay'i al-hamli fi al-batn. Katika miamala sasa, biashara, Mtume wa sallama amekataza mtu kuuza mimba ya mnyama, kile kilichoko pale ndani na kuuzia 5,000, akijazaliwa bwana, twajuaje kitatoka salama ama kitoki salama? Tufahamiana. Katika hali kama hii itakuwa bei kama ile ni bai'ul gharar, na Mtume sallam amekataza bei al-gharar, sababu ndani yake kuna uwezekano ikawa ama haikuwa. Fa inna an-nahya an bay' al-gharar 'aidun ila shart al-bay' wa huwa al-ilm. Katika masharti ya bei ya biashara ile ni lazima mtu awe yuaijua ile bidhaa ilivyo. Huwezi kumuuzia mtu bidhaa haiko pale ukamwambia mimi yule mtoto wa mbuzi aliyoko ndani ya tumbo la mama yake nitakuuzia kwa bei fulani.
Sababu hajui yule mtoto atakuja kuwa vipi, ni mzima, kiwete, kipofu, atatoka salama, atakufa, hajui. Kwa hivyo ikakosekana hili sharti la ilmu katika bai'ul gharar, ikawa ile biashara nini ni haramu na fasid, haipiti. إذ إن من شرط البيع أن يكون الثمن معلوما وأن يكون المبيع معلوما. Lazima thamani iwe yajulikana na kile kinachotumiwa katika biashara kama ile bidhaa yajulikana ni bidhaa gani. لأن جهالتهما إما أو أي جهالة المبيع أو جهالة الثمن تؤدي إلى النزاع. Mtu akakwambia bwana, mimi nauza nini simu, chukua simu nauza. Bei gani? We chukua tu bwana, we chukua tu. Bei gani? Ah, chukua tu. Akachukua. Akianza kutumia, ambia bei gani? Ambia 50,000, na yeye ashazoea mali fulani auze 30,000. Ah, vipi bwana 50,000? Sasa hapa kwanza kutokea nini? Mvutano. Kwa hivyo mtu akikwambia hii bei gani, bei fulani, chukua pesa zako, ama chukua utanilipa. Bei gani? Bei fulani, kutajia bei yake. Tuelewana hapa? Kwa hiyo hii pia ingia katika hili tunazungumza. طيب، العائد إلى أمر خارج عن ذات العبادة, ikiwa yarudi katika jambo ambalo liko nje ya dhati ya ile ibada. أما إذا عاد النهي إلى أمر خارج عن ذات العبادة وشرطها فإنه يصح. Ikiwa yarejea katika jambo ambalo ni nje ya dhati ya ibada, nje ya sharti la ibada, katika hali kama hii itasihi. Tuchukulie kwa mfano, mtu amevaa imama ya harir, amevaa kichwani kilemba kimetengezwa na silki. Tayeb, hukumu ya swala yake huyo akiswali nini? Ibrahim, hat harir, silk, hariri. Hariri kwa mwanamume hukumu yake nini? Haram. Yeye akavaa kilemba cha harira akaenda akaswali, hukumu ya swala yake nini? Asema swala yake ni batil. Kwa nini umejingia kwa swala yake ni batila? Ameswalia na kile ambacho kimeharamishwa kisheria. Kuna mwingine ana jawabu tofauti. Naam, swala yake si jaiz, ni sahiha, sio imepita swala. Kwa nini? Iko nje ya ibada mwanzo, sawa. Alafu kwani katika masharti kuziba kichwa ya swala, aura pia kichwa chaingia? Haingii. Kwa hivyo katika hali kama hii ibada itasihi ya swala, kwa sababu hii iko nje ya dhati ya ibada na kadhalika iko nje ya masharti ya nini, ya ibada. Sijui fahamu. Lau kama ile ile harir angeivaa katika mwili wake pali ambapo yastiri aura, hapo hukumu ya swala itakuwa batila. Lakini sasa amejifunika nao kichwa peke yake, kule kwingine amevaa nguo ya halali. Tumeelewana hapa sio? Hapa iko nje ya dhati ya ibada, kadhalika iko nje ya nini, ya sharti la ibada. Kwa hivyo idha aada an-nahyu ila amrin kharijin an dhati al-ibadati wa shartiha fa innahu yasihhu. Na hapa ndio mfano huu tuliotoa, sababu kuvaa harir ni muharrama, kavaa imama ya harir ka imamati al-harir lirajul mathalan, فصلاته صحيحة. لماذا؟ لأن ستر الرأس ليس بشرط لصحة الصلاة. Sababu kufunika kichwa sio sharti kusihi sala. Fakana an-nahyu huna aidan ila amrin kharijin laysa ila dhati al-ibada wala ila shartiha. Tumeelewana? طيب، لو صلى رجل وفي يده خاتم من ذهب وهو رجل، ما حكم الصلاة؟ نعم يا أبا حذيفة. جائز أم صحيح؟ صحيح. طيب، سمع صلاة صحيح. نعم. هات. Kwa nini hamna makatazo na mwanamume amekatazwa kuvaa dhahabu? Hayaingii katika dhati ya swala na pia hayaingii katika nini?
Sharti katika masharti ya sala, kama sharti la satr al-aura kwa mfano, ama sharti lolote lingine, haiingii yani katika sharti wala haiingii katika nini dhati ya ibada. Kwa hivyo fa inna salatahu tasihhu, sala yake itakuwa imesihi. Sawa hapa. ومما نهي عنه وهو لا يعود إلى ذات الشيء ولا إلى شرطه في المعاملات، كمفانو تلقي الجلب، فإن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تلقوا الجلب، من حديث أخرجه مسلم من حديث أبي هريرة. والجلب هم الذين يأتون بالسلع إلى البلاد وليسوا من أهل البلاد ليبيعوها وينصرفوا، فقد نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن تلقيهم. Kule kwenda kuwapokea watu wa biashara kabla hawajaingia mjini, waotea nje ya mji. Wakija tu wakifika haina haja ya kuingia mjini, tuuzieni sisi, ashkeni andenzeni. Mara wakirudi mjini kule wakakuta kumbe ile bei waliouza sio bei ya mjini, wamekopwa. Katika hali kama hii kuwa hawa wamegundua, katika hali kama itakuwa. Sheikh Ibn Uthaymeen asema qultu yani bidhahir albalad qabla an ya'rifu al-as'ar wal athman, kabla hawajafika kule ndani ya mji kujua bei, jamaa akawa anunua nje. الشيخ ابن عثيمين رحمة الله عليه فقد نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن تلقيهم لأن في تلقيهم ضررين. Mtume صلى الله عليه amekataza kwenda kuwalaki ili uwapokee na uchukue wewe kwa sababu ya madhara mawili. الضرر الأول أنهم ربما يشترون من الجلب برخص فيقع الغبن، huenda wakanunua kwa bei ya chini ikawa kumetokea ghabn, ukawa umewakopa. والضرر الثاني أنهم يحرمون أهل البلد مما يحصل من وراء المعاملة مع هؤلاء الجلب، wawazuia wale watu wa mjini kule kupata faida na wao katika kile ambacho watakipata, lau kama wale watu watakuja wenyewe wanunue moja kwa moja kwao. Fahadha an-nahyu la yufsidu al-bay', yani law anna rajulan talaqa al-jalab washtara minhum, kwa mfano mtu amekwenda akakutana wao akawalaki akanunua, fa inna al-bay'a yaqa'u sahihan ma'a tahrim at-talaqi, ile biashara itakuwa sahihi kwa sababu ukiangalia masharti ya biashara pale ndani yapatikana yote, sila yajulikana na yule thamani yake yajulikana, amempa. Lakini kile kitendo cha kule kwenda kuwapokea hawa watu hukumu yake nini? Ni haramu. Lakini haramu hii annahi la yaudu ila nafsi albay'i wala ila shartihi, hairudi katika nafsi ya kile kitendo cha biashara ile walioifanya, wala hairudi katika sharti lake. Kwa hivyo hii biashara hapa itasihi. ودليل صحته قول النبي صلى الله عليه وسلم: فإذا أتى سيده السوق فهو بالخيار. Dalili ya kuwa imesihi ni kuwa atakapokuja mwenye mali sokoni akakuta kwa mfano biashara kumbe niliyoifanya mimi sivyo, hapa bei yake tofauti, naweza kupata faida zaidi kwa mfano, basi ana khiari. Khiari ya nini? Yani idha ata albai'u as-suqa faraa annahu maghbun falahu alkhiyar, wa min dhalika ay mimma ya'udu an-nahyu fihi kadhalika, ana khiari pia hapa, falahu alkhiyar, akitaka targesha mali yake, akitaka atakubali kuwa tayari ameshauza. Kisha akatoa mfano mwingine, mimma yaudu an-nahyu fihi ila shart shay wala ila la ila dhatihi. Tasriyatu al-laban fi dar'i bahimati al-an'am, kwa mfano kubakisha maziwa katika, yani maziwa ya yule mnyama, akawa yule ng'ombe hamkamui siku mbili tatu nne, yule mtu akija kununua ona we ng'ombe lina maziwa kweli kweli, wacha ninunue. Hapa amefanya nini? Gharar. Hapa amefanya nini? Gharar. Na hii yarudi katika makatazo haya yarudi katika nini? Shart min shurut al-bay' kuwa iwe ni maaluma. Na katika hali kama hii ameficha ilmu ya kujua kuwa yule ng'ombe pengine kwa siku atoa lita moja, yeye anamfanya awe kwa siku atoa lita ngapi? 10 ama 20 haswa. Mtu akikamua uone, akikamua ametoa ndoo mbili tatu za maziwa, kumbe Kesho akiikamua atatoa nusu lita ama lita moja. Katika hali kama hii hapa tutasema hapa annahi fihi yaudu ila madha? Ila ash-shart. Na ikiwa yaudu ila ash-shart katika hali kama hii itakuwa bei yake ni batila. Sawa? Na hapa kuna tadlis na haijuzu tadlis. Na pia kuna masala hapa pengine labda tuyamalizie. Idha stajara mahallan lihalqi sha'ri ar-ra'si fahalaqa fihi al-liha. Kwa mfano mtu amekodisha duka la kunyoa nywele, ndani yake akaanza kunyoa watu ndevu pia, na mwenye duka anayemiliki hataki watu yarhamkallah wanyolewe nini ndevu. Je, ile akdi baina ya yule mwenye nyumba na yule anayefanya kazi ya unyozi pale imepita ama haijapita? Tutasema aqduhu sahihu lianna aqdahu ala fi'lin mubah, sababu aqd aslan ni kwa kitendo cha mubah ambacho ni cha kunyoa nini nywele, lakin fa'ala fihi muharraman, yule kinyozi akafanya ndani yake jambo la haram. Wa amma alladhi istajara almahal liyahliqa al-liha fa'aqduhu batilun. Ama yule ambaye kuanzia mwanzo asema haya bwana, tufungishe nini agreement, mimi nitakuwa nanyoa watu ndevu hapa. Yule wa kwanza asema mimi nitanyoa watu nywele, kisha baadaye akanyoa na ndevu. Huyo akdi imepita, kwa sababu aslan ile akdi imewekwa kwa jambo ambalo ni mubah. Ama huyu wa pili moja kwa moja asema mimi kazi yangu si nywele, mimi kazi yangu ndevu tu. Tusema kuwa kile kitendo cha kunyoa ndevu ni haramu, na Allah asema wala taawanu ala al-ithmi wal-udwan. Aqdi ya pili hii itakuwa nini? Ni muharram, haisihi wala haipiti. Sio tuelewana hapa? Tayeb. Kwa mfano mtu akafanya safari kwenda kufanya biashara, alhamdulillah, akaenda katika nchi fulani kufanya biashara, akifika kule akaenda kazini. Je, yajuzu kwake yeye kupunguza swala? Kuchukua ruhusa ya kupunguza swala yajuzu? Ametoka kwenda kufanya biashara, akifika katika ile nchi maskomu, akifika katika ile nchi akaenda kazini kule, je, yajuzu kwake yeye kuchukua ruhusa ya kupunguza swala? Yajuzu. Kwa nini? Kwa sababu ni msafiri. Si sharti kuzini. Lile tendo la zinaa limetokea baada ya kuwa kule amenuia kuwa nini? Ni biashara, hakunuia kwenda kuzini. Taib, mtu ametoka kwao nchi yao enda zini haswa, mimi natoka hapa nenda kuzini. Je, itajuzu kasr katika hali kama hii? Naam, andaka ibn. Ametoka nchi yao kwa sababu nchi yao pengine hawezi kufanya kile kitendo, labda julikana na nini, akasafiri kwenda nchi ya uchafu, waliyadhu billah, kwenda kuzini, nia yake kwenda kuzini haswa. Hukumu yake huyu yajuzu kwake yeye kupunguza swala, yani kuchukua ruhusa ya safari, au haijuzu? Haijuzu. Kwa nini? Naam, kwa sababu asli ya safari yake ni haramu. Kwa hiyo kwa sababu asli ya ile safari ni haramu, dhati yake ile safari ni haramu, ikawa ni haramu kwake yeye kwenda kufanya nini? Kwenda katika safari kama ile kuchukua ruhusa ya safari. Hii ni madhhab ya Hanabila na wijhat nadhar qawiya, wallahu ta'ala a'lam. Nafikiri nikisimamia hapo itakuwa hii qaida imeeleweka kwa hii mifano mingi tuliyoinukuu kutoka kwa Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.